Mambo vipi mtazamaji wa 7 Media? Bwana, kama kawaida kazi yetu ni kukuletea exclusive, na leo bwana tumetembelea set ya Kombolela. Kama ambavyo tunajua moja kati ya tamthilia ambayo inapendwa na watu na inafanya vizuri kabisa ni Kombolela, na leo tuko na Hamadi Kikala. Hamadi Kikala tumezoea kumsikia kwenye Kombolela, kumuona kwenye Kombolela, lakini hatujawahi kupiga naye story, na sisi tukasema kwa nini? Kwa nini tujinyime? Basi tumetembelea set na tumekutana na Hamadi Kikala. Mambo vipi?
Aisee, mambo poa sana.
Mzima.
Mungu mwema.
Hongera kwanza kwa kazi nzuri sana ambayo unaifanya kwenye Kombolela, uhusika wako unafanya vizuri na watu wanakupenda sana na wanakuhurumia sana.
Nashukuru sana.
Ndio, tunatamani kujua nje ya set Hamadi Kikala ni nani, ni mtu wa aina gani, jina lake kwanza, kwa sababu ni kama vile watu wengi sana tunakujua kwa jina la Hamadi Kikala. Hata nilipofika hapa nimesikia mtu kakuita Hamadi. Nje ya Kombolela, nje ya set, unaitwa nani na ni mtu wa aina gani?
Mimi kwa majina naitwa John Elisha, hayo ndo majina ambayo yako kwenye cheti cha kuzaliwa. Kuhusu mtu ni Mtanzania tu wa kawaida ambaye yupo katika nchi yake. Yeah.
Uhusika wako ambao sasa hivi tunakuona sana ni uhusika fulani ambao mtu mwenye busara na mtu anayetia huruma. Ndio maana nimekuuliza nje ya set wewe ni mtu wa namna gani? Yani sasa tuvue, tutoke sasa kwenye Kombolela, tutoke kwenye maigizo, tuje kwenye maisha halisi sasa. Mimi ni nani?
John Elisha ni kijana tu mpambanaji, mcheshi, mstaarabu, ambaye anapambania ndoto zake tu za maisha ili siku moja aweze kufika pale anapotaka kufika. Nadhani kwa uchache huo mtu anaweza akanifahamu mimi ni nani. Yes.
Ya, kuna movie kadhaa ambazo ni series tumekuona umezifanya, lakini ni kama vile watu wengi zaidi wamekujua kwenye movie ambayo ni ongoing inayoendelea sasa hivi. Wewe binafsi ni tamthilia gani ambayo imekutambulisha, ambayo unadhani hii tamthilia ndio imefanya Watanzania wengi wanijue au wavutiwe na mimi?
Obvious ni Kombolela kwa sababu jina ambalo limeenda ni Hamadi Kikala ambalo ndio huhusika ambao mimi nacheza katika tamthilia ya Kombolela. Kwa hiyo na ndio ilikuwa tamthilia yangu ya kwanza mimi kuweza kwenda on air kwenye TV na maanisha. Kwa hiyo hiyo ndio tamthilia ambayo mimi iliweza kunitambulisha kwa Watanzania kwa mara ya kwanza mwaka 2022. Yeah.
Nje ya Kombolela kuna tamthilia nyingine umecheza, ulikuwa na character mtu fulani mwenye roho mbaya, mtu fulani kama vile anatembea na mke wa mtu, lakini kwenye Kombolela ni mtu fulani mke anamkimbia, anapitia mateso, familia yake maskini. Ikitokea una shoot movie mbili, kwanza imewahi kutokea uka shoot movie mbili kwa wakati mmoja?
Mara nyingi sana kwa sababu hata kipindi na shoot tamthilia ya Kombolela nilikuwa na shoot tamthilia nyingine, lakini pia kipindi na shoot tamthilia ya Connection nilikuwa na shoot tamthilia nyingine. Kwa mara nyingi sana inatokea kwamba unakuwa uko set moja lakini una shoot set nyingine. Kwa wasanii ni rahisi kidogo kuweza kujigawa kwa sababu mara nyingi hatuko seti kwa siku zote. Kwa siku ambazo haupo seti moja unaweza ukaenda seti nyingine tofauti na watu wa nyuma ya kamera. Yes, ishawahi kutokea.
Sawa, kama imeshawahi kutokea ukiwa na uhusika ambao unaocheza, labda tuseme uhusika wa kutia huruma na mtu anayeonewa na kupitia changamoto, lakini pia kuna character nyingine ambayo unatakiwa ucheze opposite character na ile, yani mtu fulani mwenye roho mbaya, mtu fulani hivyo, unaweza vipi ku maintain, yani kukaa huku kucheza kama unavyotakiwa na huku kucheza kama unavyotakiwa bila kutoka nje ya character kwenye tamthilia husika?
Nadhani mimi huwa na kauli moja, huwa nasema kwamba sanaa ni vazi la heshima. Alafu sanaa pia ni taaluma kama zilivyo taaluma zingine. Kwa hiyo kwangu mimi kama msanii haina ugumu wowote kwa sababu kile ninachoenda kukiigiza pale ni kinyago ambacho mimi nimevikwa. Kwa hiyo I dance according to the tune kutokana na sehemu nilipo. Kwa hiyo kama hapa natakiwa kucheza kama husika wa Hamadi, nitafanya kama Hamadi. Na ukini switch muda huo huo, hata ndani ya dakika 10 nikatakiwa kuwa sehemu nyingine kwa ajili ya kushuti tamthilia nyingine, nitafuata kile ambacho anakitaka mwandishi kwa muda huo. Yes. Kwa hiyo haina ugumu wowote ule. Nadhani ni kuichukulia tu kama kazi na kufanya kile kinachopaswa. Basi hakuna kitu kingine.
Uhusika gani Hamadi Kikala hawezi kucheza?
Siwezi kucheza uhusika wote ambao utavunja maadili yangu ya Mtanzania. Nadhani nikisema hivyo unanielewa. Yaani kitu chochote kile ambacho katika maisha yangu ya kawaida pia siwezi kukifanya. Yaani hakiwezi kuwa katika utaratibu wetu wa jamii yetu ya Kitanzania, kwa sababu sisi pia katika jamii zetu za Tanzania tuna miko, tamaduni na desturi. Kwa hiyo uhusika wowote ambao utakuwa uko nje ya tamaduni zangu za Tanzania siwezi kucheza.
Hata kwa namna ya kuelimisha labda?
Hapana. Wanasema kwamba Kukisemea kitu iwe positive na negative ni sehemu ya promotion. Yeah, nadhani umenielewa.
Okay. Kwa hiyo wewe hauwezi kucheza, tuseme labda hauwezi kucheza uhusia ambao unakutaka wewe labda uvae jinsia ya kike kuigiza.
Yeah. Siwezi.
Hata kwa namna ya kuelimisha, kukemea kwamba bwana hii sio sawa.
Ah, siwezi kabisa.
Kabisa. Hata itokee hela gani.
Ah, yani sasa hela mimi kwangu mimi hela haina thamani kama utu wangu mimi. Yes, kwa hiyo utu mimi ndio una thamani kuliko pesa. Yes.
Sawa, movie ya kwanza ambayo umecheza labda ulilipwa kiasi gani ambacho we mwenyewe mpaka leo kikao unasema sema nyaga tu ikuniingizia chochote, au wewe unakuwa hauzingatii sana kuhusiana na income unayoingiza unapoenda kucheza movie?
Ukisema hivyo nitakwambia kwamba kipindi tunajitafuta tulikuwa hatutizami pesa, kwa maana ya kwamba tulikuwa tunatafuta fursa kwanza ili tuweze kuonyesha kile tulichonacho. Kwa hiyo hata kama nikisema kwamba ile nilicheza alafu nikajilaumu, nitakuwa najikosea mimi, kwa sababu kwa muda huo nilikuwa natafuta fursa. Kwa chochote ambacho nililipwa kwa muda ule kwangu kilikuwa kinanistahili, kwa sababu nilikubaliana kufanya kwa pesa ile. Kwa hiyo kwangu mimi yale ni mapito, ni hatua. Kwa hiyo siwezi kujuta kwamba labda niliwahi kulipwa shilingi kadhaa ilikuwa hela ndogo, hapana. Kwa sababu kwenye kujitafuta kuna vitu vingi sana. Kwa sababu sometimes wanasema kwamba ndoto zinakuwa zina gharama. Kwa hiyo gharama inawezekana ikawa muda, inawezekana ikawa pesa na vitu vingine vyote vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni stage tu kuweza kufika hapa nilipo. Kwa hiyo sijawahi kuwaza hayo yaliyopita kwamba niliwahi kulipwa pesa ndogo, hapana. Yes. Yeah.
Ilikuwaje ukaingia kwenye uigizaji katika tasnia zote ukaziacha ukaingia kwenye uigizaji? Kwa sababu kuna baadhi ya wazazi, wazee wetu wa Kitanzania wanaamini kabisa swala la uigizaji ni swala la, yani kama vile unajiingiza kwenye uhuni. Wengi tafsiri yao huwa inakuwa hivyo, kwenye uigizaji au uimbaji unajiingiza kwenye uhuni. Ilikuwaje wewe ukaingia kwenye uigizaji?
Haikuwa rahisi na haikuwa ngumu sana, kwa sababu kila mwanadamu au kila kijana ana ndoto. Kuna ndoto ambazo huwa tunaziota tukiwa tunajitafuta. Kwa hiyo mimi kuingia kwenye uigizaji haikuwa rahisi kama nilivyosema, au haikuwa ngumu, lakini nadhani ni kwa msaada pia ya watu ambao walikuwa wananizunguka, kwa sababu ndoto zangu za kwanza mimi zilikuwa natamani kuwa mtangazaji. Ile ndio ilikuwa ndoto yangu ya kwanza ambayo nilikuwa nikiiota. Lakini baada ya ile ndoto kufa, nikajikuta nimeangukia kwenye ualimu, ambao pia haikuwa ndoto yangu. Ila kutokana na mazingira nikajikuta niko tayari ni mwalimu ambaye mimi ni muhitimu na nina cheti kabisa ambacho kipo ndani. Baada ya hapo nikiwa napambania ualimu, ikaingia ndoto ya kuwa mcheza mpira ambayo ilikuwepo, lakini nayo pia ilikufa mara moja tu baada ya mimi kuvunjika mguu. Kwa hiyo kupitia hizi ndoto zingine mbili zilizalisha ndoto ya uigizaji, kwa maana ya kwamba kipindi ambacho mimi nimevunjika mguu na rafiki yangu mmoja anaitwa Vokavi Tepwele, yule ndo alinianzisha mazoezi ya uigizaji. Alikuwa tu ni rafiki ambaye yupo anapenda anachokifanya kwenye mpira, lakini baada ya kuvunjika, of course chuo kiliumia, lakini wakaona okay, una kitu kingine cha ziada ambacho unaweza ukafanya. Kwa hiyo safari yangu ya sanaa ikaanzia pale chuoni, ambayo pia ilifika muda nikiwa katika hali ya utafutaji niliachana nayo nikaendelea na kazi zingine, lakini wanasema kitu kikiwa kwenye damu ni ngumu kuweza kukikataa. Kwa hiyo wakati sahihi ulipofika nikiwa hapa Dar es Salaam, ndoto yangu iliibuka tena na mpaka leo watu wananiona kama mwigizaji. Yeah.
Uliwasilisha vipi kwa wazazi kwamba bana, nataka kuachana na ualimu na kufuata kitu kingine ambacho nakipenda mimi kukifanya? Kwa sababu naamini mimi binafsi, mimi wazazi wangu wakiona mtu anafanya kazi serikalini au ameajiriwa serikalini wanaona wamejipata sana. Mojawapo wa kazi za serikalini ndio hivyo ualimu. Uliwezaje kuwashawishi wazazi wako kwamba unataka kuachana na kile kitu ufanye kitu kingine?
Of course haikuwa rahisi. Cha kwanza kipindi nakuja Dar es Salaam, nilipoacha kazi mimi niliwaficha, sikuwaambia kitu chochote. Kwa hiyo niliamua kupambania kufanya kile ninachokipenda. Kwa hiyo wao at the first time tu waliniona kwenye TV kwamba like huku umeshafika huku.
Okay.
Lakini ninachoshukuru mimi wazazi wangu ni waelewa.
Hapo ulikuwa na umri gani?
Tayari nishajitambua, kwa sababu hapo tunazungumzia 2000 hiyo sasa na 22, lakini huko nyuma nilishawahi kufanya vitu vingi sana nikiwa Mwanza ambavyo hawakuweza kunisupport kwa sababu matunda yake hakuweza kuona. Kwa sababu tukiwa kwenye vikundi vya sanaa mnaweza mkashuti kazi stoke, mnaweza mkaenda kuigiza, mkakaa mnaigiza hata miaka mitatu stage play na nini, hamuoni sehemu yoyote ambayo mnaweza mkapeleka kitu chenu kikaonekana. Kwa hiyo hawakuwahi kuona. Of course kwa mara ya kwanza nilifanya uzinduzi Mwanza wa filamu yangu moja inaitwa Gamba. Kwa Kwa ndo pale niliwakaribisha wazazi, wakaona, lakini hawakuona katika ukubwa ambao wanauona sasa hivi. Kwa hiyo walihisi tu kwamba anapenda kufanya hivi ndio maana kafanya. Kwa hiyo sikuweza kuwaeleza ukweli. Kwa hiyo baadaye ndo nikaja nikawaambia rasmi kwamba mimi nimeacha kazi na sasa kazi yangu rasmi mimi ni ya sanaa. Haikupokelewa ile kwamba sawa sawa fanya. Ilikuwa ngumu kidogo wao kuweza kwa sababu wanawaza pia namna ya upatikanaji wetu wa fedha huku na namna walivyokuwa wamezoea kwamba mimi ni mwajiliwa nalipwa mshahara na nini. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tamthilia ya Kombolela pia ilinisaidia kuweza kuwaelewesha wazazi kwamba unaweza ukafanya sanaa na bado sanaa ikawa sio uhuni, kutokana na maudhui waliokuwa wanayaona kupitia tamthilia ya Kombolela. Kwa baba tu siku moja aliniandikia tu message akaniambia, mwanangu, kuanzia leo mimi nimekubariki na una baraka zangu zote, endelea kufanya sanaa. Na bahati nzuri zaidi nilipochukua tuzo kwa mara ya kwanza nilibidi nirudi nyumbani kwenda sasa kumuonyesha mzazi kwamba hiki ninachokifanya wapo watu ambao wanakithamini na wameamua kunitunuku hii tuzo, na ndio alizidi kunipa baraka zaidi na zaidi na zaidi mpaka leo nipo nafanya kazi. Yes.
Kwa hiyo binafsi wewe labda umepata mtoto anakuambia mimi nataka kufanya sanaa, nataka kuwa mwimbaji, nataka kuwa mwigizaji, kwako it's a go ahead.
100% tamsupport kwa kile ambacho anataka kukifanya ili mradi kufikia ndoto zake, kwa sababu ndoto yangu kubwa pia mimi ni kuhakikisha nakuwa mwigizaji bora na mzuri, sio tu ndani ya Tanzania, mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, ili siku moja hata wazazi wengine waweze kuambia watoto wao kwamba mnamuona yule kijana, mimi nataka uwe kama yule. Kwangu itakuwa ni faraja kubwa sana. Yes. Yeah.
Yeah, okay. DJ Ali B ni mmoja kati ya wazazi ambao yeye mwenyewe alishawahi kusema kwamba mimi sitaki kuwa mzazi nitakayempangia mtoto wangu kazi ya kufanya. Ya, wewe ni mwigizaji, lakini mtoto wako unaona kabisa shuleni anafanya vizuri. Unaweza ukamshawishi labda hata kama anakuambia mimi nataka kufanya, mimi nataka kuwa DJ, mimi nataka kuwa dancer. Wewe unaona kabisa huyu akifocus kwenye physics, kwenye mathematics, kwenye vitu fulani anaweza akawa mtu fulani. Unaweza kwanza ukamforce ya focus na kitu kimoja kwanza, au unaweza tu kumruhusu kwamba bwana fanya kile roho yako inachopenda.
Unajua kila jambo pia lina wakati wake. Kuna wakati wa mimi kumhimiza mtoto aweze kusoma na kuweza kuconcentrate kwenye elimu yake. Kwa mfano kwenye hizi hatua za kwanza za awali, labda darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4. Lakini mtoto anapokuwa ameshafika kidato cha 4, na maana tayari anakuwa na mwanga na yeye anajua nini anachokitaka. Kwa hiyo mimi nitamsupport kuanzia hapo. Kwa hiyo kuhusu elimu siwezi kumwambia aachane na elimu ili afanye kile anachokipenda kwa muda huo, kwa sababu elimu ina umuhimu mkubwa sana. Kuna tofauti kubwa sana ya mtu mwenye kipaji na elimu na mtu mwenye kipaji na asiyekuwa na elimu. Kwa hiyo cha kwanza nitamsupport kwenye elimu yake, lakini cha pili nitahakikisha anatimiza malengo yake kwenye kile kipaji ambacho yeye anataka kukifanya. Yes, yeah.
Sawa, tuzungumzie kuhusu tasnia. Kwa muda kidogo baada ya marehemu Kanumba kufariki, kwa muda kidogo kwenye Bongo Movie ni kama vile kulikuwa kuna pigo kubwa ama tuseme pengo ambalo wengi wao mashabiki na wadau mbalimbali wa sanaa walisikika wakisema kwamba Bwana Kanumba ameondoka na Bongo Movie. Yeah. Lakini sasa hivi kwa tamthilia ambazo zinafanyika na waigizaji kama nyie ambavyo mnafanya, kuna mwanga kidogo ambao at least unaonekana kwamba yes, Bongo Movie imeibuka kwa mwanga mwingine mpya. Wewe binafsi muono wako unaionaje Bongo Movie yani?
Kanumba cha kwanza atabaki kuwa Kanumba. Hilo halipingiki. Na hakuna mtu ambaye anaweza akaja leo hata kwenye tasnia yetu akajidanganya kwamba mimi ninaweza nikaliziba pengo la Kanumba. Hilo mimi sikubaliani nao. Yaani Kanumba atabaki kuwa Kanumba, japokuwa kwa sasa Bongo Movie imetoka kule ilipokuwa na imesogea mbele, kwa maana ya kwamba inawezekana hata platform za kipindi kile zilikuwa chache, lakini kwa sasa tuna platform nyingi, mitandao ya kijamii, tuna hizi television ambazo zinaonyesha kazi zetu, ukiachilia mbali wasambazaji wengine wadogo wadogo katika platform zingine ambazo zipo. Kwa hiyo kwangu mimi Bongo Movie imepiga hatua sana kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine, na hasa huu ukuaji wa teknolojia na mitandao ya kijamii imesaidia sana kuweza kukuza tasnia yetu ya filamu. Kwa hiyo tumetoka kule tulikokuwa na sasa kuna sehemu tunaenda, lakini baada ya miaka kadhaa pia hatutakuwa hapa tulipo, tutakuwa tumesogea sehemu nyingine zaidi. Yes.
Okay. Ukiwa nje ya tasnia kuna namna unaiona, lakini pia ukiwa ndani ya tasnia kuna uhalisia ambao tayari unakuwa unaujua na unauishi. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakitegemea kwenye uigizaji na ulivyoingia ukakuta ni tofauti na vile ambavyo labda ulikuwa unategemea?
Hamna kitu ambacho mimi huwa nakiogopa kama matarajio. Kwa mimi huwa naishi kwenye uhalisia ambao upo kwa muda huo. Kwa hiyo huwa siweki matarajio makubwa kwa sababu Sometimes matarajio huwa yanatuvunja moyo sana na yanakatisha tamaa kwa vitu vingi. Kwa hiyo unaweza ukaamini kwamba kwenye industry kuna hela na kuna vitu vingi sana, lakini ikawa iko tofauti na vile ambavyo sisi tunawaza. Kwa hiyo sijawahi kuweka matarajio kwenye kitu chochote kile, ila huwa naishi kwenye uhalisia. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kimenidisappoint mpaka sasa. Kwa hiyo mimi na flow kulingana na wakati na mambo jinsi yanavyoenda. Yeah.
Okay, tasnia ambayo unaifanya, lakini pia na tasnia ya uimbaji, ninamaanisha BONGOFLEVA sana sana. Baadhi ya wanawake wanakuwaga na malalamiko kwamba ili mradi kutoboa, kupata platform kuonekana, lazima kuna vizingiti utakutana navyo, haswa kizingiti cha rushwa ya ngono. Natamani kujua kwa upande wako wewe, mwigizaji ambaye umepata platform, umeonekana na unafanya vizuri. Natamani kujua wewe binafsi umeshakutana labda na changamoto kama hizo, rushwa labda ya ngono, hata kama sio ya ngono, lakini changamoto ambayo kizingiti kikubwa ambacho umekutana nacho mpaka ukapata platform ya kuonekana na kujulikana na Watanzania.
Namshukuru Mungu kwa upande wangu mimi sijakutana na changamoto kubwa ambazo za kusema naweza nikasema kwamba ni changamoto kubwa ambazo zimeweza kunirudisha nyuma. Lakini nahisi changamoto zote nilizokutana nazo ni katika hali tu ya process ili mimi kuwa bora. Kuna kukataliwa, kuna kukatishwa tamaa, ambazo hizi changamoto hazipo katika tasnia ya sanaa tu peke yake. Zipo hata maofisini, zipo makazini, zipo mashuleni, hata mtu unapokuwa unasoma. Kwa hiyo kwangu mimi ni changamoto fulani za kawaida sana ambazo hata katika utafutaji wa maisha mtu yoyote anaweza akakutana nazo. Lakini ukizungumzia kwamba habari ya hicho mnachozungumza kwamba rushwa ya ngono pia ni kwa sababu pengine sisi tunakaa mbele ya kamera muda mrefu na tunaonekana, lakini haya matatizo ambayo sisi tunayo inawezekana yapo kwenye taaluma zingine, udaktari, ualimu kama nilivyosema, na taasisi zingine zote. Lakini ni kwa nini zinaonekana changamoto kubwa sana zipo kwetu? Ni kwa sababu sisi tuko mbele ya kamera na tunaonekana sana. Lakini kwangu ilikuwa tofauti kidogo. Na imani tu labda juhudi, nidhamu ndo zilinisaidia kuweza ku overcome hizi changamoto zingine ambazo zinaonekana kubwa na kusubiri ule wakati sahihi wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Umezungumzia kukataliwa, hebu tupe moment kidogo na ya kukataliwa na jinsi gani umeweza kuihandle. Hii ni kwa ajili ya hata kijana ambaye anaangalia wakati huu, kuna namna labda amekataliwa kwenye kitu chochote anachokifanya, inaweza isiwe uigizaji, lakini kuna namna anapitia hiyo situation na hajui ana handle vipi au ana overcome vipi. Wewe kwa sababu umeshapita kwenye hiyo scenario, hebu tupe kidogo hapo mtazamo wako, husia kidogo.
Labda cha kuambia ni kuwapa tu usia. Focus ni kitu kikubwa sana kwenye hichi tunachokifanya. Lazima unapokuwa unataka jambo lako, lazima uwe na malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Kwa maana ya kwamba sometimes huwa tunajiona tayari tushakomaa na tunaweza kupiga hatua, kwa maana ya kwamba kuna namna ambavyo muigizaji wewe unajitizama na unaona kabisa mimi pale sinema zetu naweza nikafit. Yani unahisi kama nafasi ya mtu mwingine haitendei haki, wewe unaweza kuitendea haki. Kwa hiyo zinapotokea labda audition, mara nyingi tukizungumzia kukataliwa ni hizi audition ambazo zinatokea. Unaweza ukaenda ukahisi umeigiza kabisa, lakini kumbe character ya mtu anayemtafuta sio wewe. Kwa hiyo inabidi tu uheshimu kwamba mimi wakati wangu haujafika, inabidi usubiri wakati wako sahihi. Kwa hiyo cha msingi tujue tu kutofautisha hizi nyakati na tuheshimu pia wakati wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuwe na subira, ndio itatusaidia kuweza kufika pale tunapotaka kufika. Yeah.
Umewahi kupitia labda msongo wa mawazo?
Kwenye sanaa? Hapana, sijawahi.
Lakini stress za sanaa zipo.
Stress sasa ndio kama hizo ambazo mimi nimesema, ndio nasema kwamba yes, ndio maana nasema kwamba stress zinazokuja ni sisi kutoheshimu wakati wa Mwenyezi Mungu.
Sasa hivi si umeshajipata, sasa hivi uko pale.
Kwa hiyo nimetoka kutangulia huko nyuma, nimekwambia kwamba mimi changamoto zote nilikuwa naziona za kawaida kwa sababu nilikuwa na uheshimu wakati na kuona kwamba wakati wangu mimi bado hujafika. Kwa hiyo ukifika mimi nitafika tu pale juu. Kwa hiyo sikuwahi kupitia stress yoyote ile wala msongo wote wa mawazo kuhusu sanaa, kwa sababu nilikuwa nafanya kwa kuipa nafasi. Ndio maana nimekwambia kuna muda nilikuwa nafanya kazi, kuna muda nafanya sanaa. Kwa ulipofika wakati sahihi nikaachana na kila kitu, nikautoa sasa muda wangu kwamba sasa hivi na dedicate muda wangu wote kwenye sanaa.
Kwa sasa hivi nje ya sanaa, nje ya uigizaji, hamna kingine chochote ambacho unajishughulisha nacho?
Labda kulima nyumbani. Hicho ndio siwezi kukiepuka kwa sababu mimi ni Msukuma wa Mwanza, kwa hiyo kulima ni muhimu. Yes, kulima mashamba ngosha kabisa, yani kulima mashamba. Lakini tofauti na hapo ni kwamba 100% mimi pesa yangu naipata kwenye sanaa. Yeah.
Sawa, sisi tunashukuru sana kwa muda wako, tunashukuru pia kwa kutujuza mawili matatu ambayo tulikuwa hatuyajui. Basi kwanza ningependa kujua kabla tujamalizia katika hii Kombolela, natamani kujua karakta yako pendwa katika waigizaji wote, karakta gani wewe ukiangalia Kombolela sasa ukishatoka set na ukiangalia ni karakta gani ambayo inakufurahisha zaidi?
Mzee Kikala, karakta yake baba yetu, sababu baba amepitia changamoto nyingi sana, lakini namna ambavyo anaweza kulea familia yake, nadhani hata kama angekuwa ni mzazi mwingine ambaye yuko nje ya Kombolela, nadhani anaona namna struggle za Mzee Kikala anavyozifanya. Kwa hiyo tunafurahia na tunaenjoy sana uwepo wake kama kiongozi wa familia. Ni karakta ambayo inanivutia sana na naipenda sana kuitizama. Ya, ukiachilia mbali karakta yangu mimi mwenyewe. Yeah.
Sawa, basi neno lolote la kumalizia kwa watazamaji na wapendwa wanaokupenda wewe kama Hamadi Kikala.
Mimi niseme tu neno moja kwamba sanaa ni vazi la heshima ambalo haliwezi likampendeza kila mtu, lakini wa kuiheshimisha hii sanaa ni sisi wenyewe wasanii, kujua nini tunapaswa kufanya kwa wakati gani na sehemu gani. Tukiheshimisha hii sanaa, nadhani hata hao wanaotutizama watatuheshimu pia. Kwa hiyo ombi langu kwa mashabiki wa Hamadi Kikala na mashabiki wa tasnia nzima ya filamu nchini Tanzania, waendelee kutusapoti, waendelee kutupa hizo shout out, lakini pia hata kwa makampuni ambayo yapo yajitahidi kuwekeza, kwa sababu sanaa yetu inazidi kukua siku hadi siku. Na kikubwa wasiache tu kunifuatilia, wazidi kunisupport, sababu mimi nimetoka mbali jamani, nimetoka kwenye ardhi ya nyumbani, niko kwenye ardhi ya ugenini kuhakikisha nyumbani wanapata kitu. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja na filamu itambe tu. Yeah.
Nashukuru sana. Bwana, tulikuwa na Hamadi Kikala, tumepata kupiga naye story mbili tatu, na kwa sababu tuko seti hapa, ngoja tuone kama tunaweza tukampata mwingine yeyote tupige naye story kwa uchache sana. Lakini jina langu ni Fanny Franco na nyuma ya kamera kasimama Yasini J. Unaweza ukaipata full interview kupitia ukurasa wetu wa YouTube, au sio bwana? Lakini pia unaweza kutufollow na pale mjini Instagram. Bye bye.